Waqala Ibn al-Mubarak, amesema Ibn al-Mubarak, lau kuntu mughtaban ahadan, lau nina uwezo wa kumsengenya mtu yoyote ndani ya ulimwengu huu, laghtabtu walidayya, ningeamua kuwasengenya wazazi wangu wawili. Limadha? Liannahuma ahaqu bihasanati, kwa sababu wazazi wangu wawili ndio wenye haki zaidi niwape yale mema yangu ninayoyafanya. Umeelewa nini hapa? Wakati ule unamsengenya ndugu yako, mbali na kwamba unakula nyama ya ndugu yako maiti wakati unasengenya, lakini wakati unasengenya yale mema yako unampa yule unayemsengenya, masikini haujui chochote. Kwa maana hiyo, wakati ule unasengenywa, wewe mwenye kusengenywa usikasirike, usijenge kitu ambacho kikaleta chuki baina yenu. Wewe furahi juu ya jambo kama hilo. Kwa sababu gani? Unachukua mema na mazuri ya yule ambaye anayekusengenya wakati kama ule. Ya salam, wajiona wafanya mema, kumbe mema yako unaporwa na yule ambaye unayemsengenya wakati huo. Kaangalie kitabu Sharhu Sahihi al-Bukhari Libni Battal, kitabu nambari 9, ukurasa ni wa 245.